Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Lakini niseme tu awali kwamba TANESCO na REA watanunua nguzo zote kutoka katika maeneo haya ya kwetu. Sasa lakini lazima tukubaliane kwamba shirika hili la TANESCO na REA ambalo ni la kwetu sote lina kazi na wajibu wa kutoa huduma zenye ubora kwa unafuu na kwa ufanisi, na hilo linategemea aina na namna inapopata vifaa vyake ikiwemo nguzo. Kwa kikao hiki pamoja na mengine ni kukubaliana kwamba malengo yote haya mawili ambayo naamini hayakinzani, ya kuhakikisha kwamba tunanunua nguzo kutoka maeneo haya, lakini tunawezesha mashirika yetu na yenyewe yasambaze huduma kwa ufanisi, kwa unafuu na kwa ubora. Haya malengo yanaenda pamoja, kwa sababu hatuwezi pia kama serikali, kama wananchi, kama Watanzania tukapuuza ukweli kwamba shirika letu la TANESCO na REA lazima wanunue nguzo na wazinunue kwa namna ambayo itawezesha malengo ya shirika hilo kutimia. Haiyumkiniki kabisa, na nasema, naomba niseme kwa moyo wa dhati kabisa, mimi nimeshatembea huko sana nikiwa waziri wa mazingira na kabla ya hapo tulikuja pia kusuluhisha swala la vinyungu wakati nilikuwa waziri wa mazingira. Baadhi yenu tulikutana mpaka wakanipa jina wanaita Mwa Makamba, na likaisha vizuri. Nimeona jitihada kubwa ya watu wa mikoa ya Njombe na Iringa ya kupanda miti. Nimeona sio tu wananchi wa kawaida, lakini pia hata wawekezaji na hata serikali. Ukubwa wa mashamba ya maeneo haya, wingi wa miti, ukomavu wake, mtu akipiga picha ya video ya satellite au picha ya mnato ya mashamba yetu yote, alafu ukamwambia idadi ya nguzo tunazozihitaji sisi kama TANESCO, alafu ukaenda ukamwambia watu hawa wanaagiza nguzo kwingineko, huyo mtu anakuwa hakuelewi. Ndio ukweli wenyewe. Ukiangalia tena, hata ukiruka juu na helikopta au na ndege,